Baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kubainisha kuanza kwa matumizi ya sheria ya mtandao Septemba mosi mwaka huu, baadhi ya wadau wamekosoa utekelezaji wa sheria hiyo kwa kudai ya kutoshirikishwa wananchi kikamilifu. Wamedai kuwa katika utekelezaji wa sheria hiyo kumekuwepo na vipengele ambavyo ni kandamizi, hivyo kuitaka serikali kuangalia uwezekano wa kuifanyia marekebisho. Waandishi wetu Mariam Adams, Joseph Richard na Maliganya Shorahani wamefanya utafiti wa kufahamu wa sheria hii kwa wananchi, na hii hapa ni taarifa yao.
Sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 maarufu kama Cybercrime Law inaonekana kuwa neno jipya kwa baadhi ya Watanzania licha ya sheria hii kuzua mjadala mrefu bungeni.
Sielewi hata hiyo sheria inachukuliwaje, naisikia tu kwa watu. Maana kama mimi saa nyingine nikiposti vitu vangu picha au saa nyingine account najaribu kuingiliwa, lakini sijui hata wahalifu nakutana nao kwenye mtandao, sijui nikaripoti wapi.
Tayari mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza tarehe mosi mwezi ujao kuwa ni siku rasmi ya kuanza kutumika kwa sheria hii.
Kwa sheria itafuata mkondo wake, sisi tutaisaidia jeshi la polisi kupata ushahidi unaotakiwa. Kwa hiyo mtu asitegemee kwamba akiandika ujumbe wa kuleta madhara akadhani kwamba hatajulikana. TCRA, jeshi la polisi wana wataalamu wa kutosha, wana mitambo ya kutosha, na tutawajua wale ambao wanatoa taarifa za uongo.
Baadhi ya makosa yaliyoainishwa katika sheria hii ni pamoja na kutuma taarifa bila ridhaa ya mtu, kusambaza picha za ngono na za utupu, udanganyifu unaohusiana na kompyuta, makosa yanayohusiana na utambuzi, kugushi kunakohusiana na masuala ya kompyuta na kusambaza picha za utupu za watoto, huku adhabu yake ikiwa ni faini ya shilingi milioni 50 au kifungu kisichopungua miaka 7. Baadhi ya wahariri waandamizi wa habari mkoani Mwanza bado wanaona sheria hii kuwa ni kandamizi kwa utoaji wa taarifa na maoni.
Kama serikali ilidhani kuna umuhimu wa kuwepo kwa sheria hii, basi ilipaswa mchakato wake ufanyike kwa kina, taratibu, ukishirikisha watu wa makundi mbalimbali watoe maoni yao ili hatimaye ipelekwe bungeni na kuwa sheria. Lakini kilichofanyika sasa ni kupeleka tu haraka, kwa sababu wanadhani viongozi wanatukana kwenye mitandao, lakini hii haiwezi kuzuia watu kutukanwa. Kama mtu ana nia hiyo atatukana.
Na ukamwadhibu mtu ambaye ametumiwa picha. Unajua, unapotuma kitu kwa mtu, si kila mtu anapitia vitu kwa wakati huo huo, na inaweza pia ikawa kama mtaji, sehemu ya mtaji kwa baadhi ya maafisa wa serikali, hasa wa jeshi la polisi ambao sio waadilifu. Tumekuwa tukishuhudia watu wanabambikiwa kesi na nini na hao hao maafisa ambao sio waadilifu. Kwa hiyo kwa hii anaweza ikatengenezwa kama dili, nikamtumia mtu picha alafu pale pale tukaenda tukamkamata na akashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa vitu vya namna hii nadhani kuna haja ya kuitazama upya hii sheria.
Hata hivyo, licha ya kulalamikia sheria hiyo kuwa ni kandamizi kwa vyombo vya habari, lakini pia wamekosoa sheria hii kwa kuwabana wapokeaji wa taarifa, jambo ambalo wamedai haliwezi kuepukika.
Washauri hivi sasa mitandao ya kijamii iko mingi sana. Mtu anaweza akatumiwa message ambayo hajapenda. Tuangalie hata katika masuala ya simu, mtu hujui namba imetoka kwa nani, anakutumia kitu ambacho wewe hujakipenda, lakini nawe inakugusa ile sheria. Katika mitandao ya kijamii huwa kuna mambo mengi ambayo yanatumia au mtu mwingine. Kwa maana tukiangalia hivi sasa watu wengi sana wanalalamikia, wanasema jamaa kani haki kanitumia picha ambayo haipendezi, lakini mimi sijui na huyo mtu mjui ni nani ambaye kakutumia, lakini kwa kuwa nimeshatumiwa kwa mtu ambaye simjui, hiyo sheria nayo mimi inanibana.
Na wananchi wametoa maoni yao juu ya sheria hii.
Mitandao ianze kuwaelimisha wananchi umuhimu wa sheria ya mitandao, ndipo lichukuliwe umuhimu. Mpaka sasa hivi kuna watu ukimuuliza kwamba sheria ya mitandao hamna anayefahamu mpaka sasa hivi.
Je, kwa upande wako?
Basi na sheria hii mtakayoenda kuiweka August itaweza kuwasaidia wanajamii baadhi, lakini kuna baadhi ambao hawataweza kuitii sheria, lakini naomba ya kwamba tuweze kuwasaidia wote watu ili kusudi waweze kuitii sheria na kuweza kuweka msisitizo mkubwa katika internet, vitu tunazoweza kutumia. Vitu ambavyo vinaharibu katika mambo ya internet ni urushaji wa picha mbaya, kutumiwa message na kuiforward kwa mtu mwingine, ambayo kwa utaratibu mzuri hiyo sio picha nzuri kwa jamii, kwa sababu unaweza kutumiwa Message ambayo haifai na wewe ukaweza kumfuadia mtu mwingine, na huyu mtu anaweza akaipenda au asipende.